Taswira na kuisikia sauti ya kinywa changu. Ninayo mengi ya kuwaeleza, ninayo mengi ya kuwafunza kupitia hadithi hii ya kijakazi wa Sara aitwaye Hajiri.
Sarai, Sarai, tulizo la moyo wangu, mbona uso wako Sarai, tulizo la moyo wangu, mbona uso wako umefwazwa kwa huzuni? Ni nini kilichopata furaha yangu mahabuba?
Ibrahim bwana wangu, nilikupa kijakazi wangu umtwae kifuani kwako ili uweze kupata uzao kwake, na sasa ana mimba, nami naonekana si kitu mbele zake, kwa sababu tumbo langu limefungwa, siwezi kupata mtoto.
Sarai, kipenzi changu, wewe ndio malkia wa moyo wangu, na himaya hii yote hii chini yako. Huyu kijakazi ni nani hata akoseshe tabasamu? Tazama, namweka kwenye mikono yako, mfanye vile utakavyo. Sawa mama? Tabasamu lako liliongeza nuru nyumba yetu. Natoka mara moja, endelea kutabasamu ili nyumba yetu isiingiwe na giza.
Hajiri, Hajiri, we Hajiri, fanya haraka.
Abe?
Ulikuwa unafanya nini huko?
Nilikuwa jikoni na
Ulikuwa unisikie?
hapana.
Ulikuwa unafanya nini?
Napika.
Napika. Hivi Hajiri, hapa asubuhi umefagia usafi, umefanya usafi. Uwanja umefagia kweli?
Ndio.
Umefagia kati mchafu, umefanya mjinga sioni. Toka sio fagio uje ufagie. Wewe mbwa, acha hiyo kazi. Aletie maji. Hajiri, njoo hapa. Wewe nimesema muda mrefu niletee kiti nikae, nimechoka. Fanya haraka. Nani alikwambia uondoke? Nimekuruhusu uondoke? Sasa nikate miguu na nini? Wewe Hajiri ni nini? Mikono yako na msasa? Au una makaka mikononi? Mbona nichubua? Eh? Mtoto mchawi wewe. Ngoja niondoke zangu.
Manyanyaso ya Sara kwa kijakazi wake yalizidi kuendelea mawio na machweo ya jua. Hatimaye Hajiri akaamua kufanya maamuzi.
Hajiri, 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 ewe kijakazi wa Sarai,
Ni nani wewe?
mimi ni malaika wa Bwana. Unatoka wapi nawe unakwenda wapi?
Ninakimbia kutoka mikononi mwa bibi yangu Sarai.
Rudi kwa bibi yako ukanyenyekee chini ya mikono yake. Tazama, hakika nitauzidisha uzao wako, wala hautahesabika kwa jinsi utakavyokuwa mwingi. Tazama, wewe una mimba, utazaa mwana wa kiume, naye utamwita jina lake Ishmaeli, maana Bwana amesikia kilio cha mateso yako. Na mwanao atakuwa kama punda mwitu kati ya watu. Mkono wake utakuwa juu ya watu wote, na mkono wa watu wote utakuwa juu yake, naye atakaa mbele ya ndugu zake wote. Hajiri aliamua kurudi kunyenyekea chini ya mikono ya Sarai, akamzaa mtoto Ishmaeli. Misimu ya majira ikayoyoma, hata ukafika wakati ule Sara alipokumbukwa na Bwana.
Jamani,
Vipi?
muda umewadia.
Pole, twende moja moja kuoga. Pole, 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 pole. Pole, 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 pole. Pole, pole, pole. Pole, pole, pole. Pole, pole, pole.
Sukuma, sukuma, sukuma. Jitahidi. Sukuma, sukuma, natoka wewe. Jitahidi.
Hongera, hongera.
Bwana wangu, hey, Mungu amenifanyia kicheko na kila atakayesikia atacheka pamoja nami. Amina. Mtoto wetu ni mzuri.
Mungu alipia kidogo chako.
Amina. Mungu ni mwema kwa kweli. Mwanangu anaitwa Isaka.
Ile saka.
Amina.
Yes.
Sasa nyumba yetu imebarikiwa. Hajiri, unafanya nini tunaongea kwa sebuleni? Haya, kutoka kwenda nje. Bwana wangu, ni muda umewadia. Mfukuze Hajiri na mtoto wake aondoke.
Kwa nini? Haiwezekani.
Kwa hiyo unasema haiwezekani? Kwa hiyo unataka mtoto wangu na mtoto wa Hajiri warithi mali pamoja?
Sina maana hii.
Kwa hiyo una maana gani?
Ile pia ni damu yangu.
Aha, kwa hiyo Hajiri na mtoto wake ni wa maana sana kuliko mimi na mtoto wangu. Sawa, nipe mtoto wangu.
Sawa, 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 sawa.
Ibrahimu, Ibrahimu, neno hilo lisiwe baya machoni pako, kwa ajili ya huyo mwana na kwa ajili ya mjakazi wako. Kila alisemalo Sara, sikiliza sauti yake, kwa maana katika Isaka uzao wako utaitwa, naye mwana wa Hajiri nitamfanya kuwa taifa, maana huyo naye ni uzao wako.
Hajiri. Hajiri.
Chukua kilicho chako, chukua mkate na kiriba cha maji uende kwenu. Fanya kama nilivyokuambia.
Hajiri alitembea mchana kutwa, akafika jangwa la Beersheba. Yale maji yakaisha katika kiriba, pia haukusalia hata kipande cha mkate. Mtoto akawa katika hali ya kufa kutokana na kiu kikali. Hajiri akaamua kumlaza mwanaye kwenye kijiti kimoja. Akaenda kukaa mbali ili asimuone mwanaye wakati akifa. Akapaza sauti yake akilia kwa uchungu. Ndipo Mungu akaisikia sauti ya mtoto. Malaika wa Mungu akamwita Hajiri kutoka mbinguni. Hajiri, Hajiri, una nini Hajiri? Usiogope, maana Mungu ameisikia sauti ya kijana pale alipo. Ondoka sasa, ukamwinue kijana umshike mikononi mwako, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa. Basi Mungu akamfumbua macho Hajiri, akaona kisima cha maji pale pale jangwani. Akaenda mbio, akakijaza kiriba maji, akamnywesha mwanaye, akapata nguvu. Mungu akawa pamoja nao. Mtoto akakua, akawa mpiga upinde, akawa taifa kubwa. Huu ndio mwisho wa hadithi hii yetu ya kijakazi wa Sara aitwaye Hajiri.